Bwana, ni wazi kwamba sasa waliofunikana wameamua kuwekana wazi, wenye mapengo na wenye kuomba warudishiwe meno yao. Ndani ya entertainment scene, yani kuna mambo mengi tu yanafanyika, na hii ni Mideyah TV. Nimekaa mimi naitwa Namisimswahili kuletea hizi updates tu zinavyochipuka kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na entertainment scene na vile vile kwa taifa nzima, nini kinachojiri, nini kinawahusu huko nje, mna update gani pia tunaweza kufahamishana kwenye comment section. Bwana, bila kuchelewa tu kuna post moja ambayo imeleta mambo mengi tu kwenye mitandao ya kijamii. Kumekuwa na trending story hii ya Ruth K na Mulamwah. Ni wazi kwamba kwa Mulamwah kumemwagika, yaliyokuwa yamefichika sasa yameanza kuwekwa wazi. Tulikuwa tunajiuliza what happened to this power couple kabla ya ile show yake Mulamwah kukawa na mambo mengi tu, wakaachana, watu wakaposti, wengine wakasema kiki, kwamba wanatumia katika kutafuta tu upepo wa show. Lakini sasa hivi ni kwamba imebainika kuna mambo mengi tu chini ya carpet ambayo mashabiki hawajui, wale ambao pia wanahusika katika kufuatilia hii ndoa iliyokuwa ya Mulamwah na Ruth K hawakuwa wanayafahamu, na sasa yameanza kuwekwa paruanja. Kilichoanza kama mzaha tu, niliona post fulani ya Mulamwah ameposti na ule wimbo wa Mbosso Latest Power, akawa anafuatilia kwamba huku anaangalia huku demu anamfuata huyu mwingine, akikutana na huyu anamfuata mwingine. Baadaye ikafata posti yake na ikafata posti kwa ile page yake ya Ruth K na mtoto wao Calvo, anaitwa Kalams. Akapost pale Mulamwah akasema Mama Kalams. Kwanza alitumia yale makopa kopa akaeka aka Mama Calvo, yani kwamba anawapenda wale. Na baadaye kilichokuja ni mtoto wa kike kufunguka kwenye Insta story yake, akawa amepost kwamba kuna wakati sasa anaona anakosea heshima, na nikisoma tu kwa haraka haraka kila ambacho alipost kwamba sometimes silence is taken for granted. It has been barely 3 months since the breakup and I've faced disrespect in ways you wouldn't even imagine in public and more as in private. I am trying to heal, to gather myself emotionally, but it's draining. Na akazungumza hapo kuhusiana na kutuma 5,000 kisha una reverse to them, and then you have the nerve to screenshot a photo I put so much effort into. Hiyo effort inamaanisha kwamba mtoto wa kike alienda akatumia hela yake ambayo hakutumiwa na Mulamwah, akaenda photoshoot na mwanawe kufurahia tu ile upendo wa mama na mtoto, lakini Mulamwah naye akachukua ile picha akaiposti, na anasema kwamba hakuweza kugharamika katika lile jambo. Na kwenye caption ya hiyo post ya Ruth K niliona kulikuwa hapo na majembe fulani, kuna vijembe fulani vimewekwa hapo kwenye hiyo post. Nikikuangalia tu kwa haraka haraka, hiyo post amezungumzia mambo na kwamba anataka mlee mwanawe akuwe mtu ambaye ni gentleman na kwamba ana respect na ana value wanawake. Sasa hicho ndio kimechemsha nafikiri, na akafata Mulamwah na post yake. Mwanzo akadondosha tu picha fulani ambayo ni picha moja ya Ruth K na lile pengo lake alilokuwa nalo wa kwanza kabla hajatengenezwa, alafu baadaye akakuja akapost sasa na statement ndefu sana, na nikisoma hapo yani kuna vitu vingi tu ambavyo ameweza kudondosha pale kwamba Ruth K mwenyewe alijiharibia ndoa katika kusikiliza sikiliza tu wale watu ambao ni wa nje bila kuzingatia yeye mwenyewe. Kuna mambo ya Davis positive, Davi kwa maana ya David Oyando mwenyewe Mulamwah. Kuna vitu vingi tu hapo, pengine nikusomea haraka haraka. Anasema was a nice ride, young lady don't cry wolf, you broke your own home with your two hands. Hata anasema kwamba Biblia yenyewe inasema kwamba mwanamke ndiye atajenga nyumba kwa mikono ama atabomoa nyumba kwa mikono yake miwili. Kwa hiyo ameitumia hiyo, naona hapo hivyo. You never listened, you kept following advices hadi wakakuhamisha from home to Ruaka. Na ni juu ya wivu tu ya your home, family and achievements. Nikakupea tu deals kiasi na kijana hapo online, pesa ikaingia, ukajaza kiburi, una disrespect hadi wazazi. Unaishi na mimi hapa kwa hao Kwa hao yet unanunua vitu za nyumba yako. Kwa maana kwamba alikuwa anaishi pamoja, lakini Ruth K alikuwa pengine ashaanza kuona kwamba ili jahazi hili haliendi mbali, kwa hiyo akaamua kwamba aanza kutengeneza vitu vyake anaweka kando kando. How you add 84 ladies to our WhatsApp group. Kulikuwa na hiyo chai mahali ya 84 ladies kwa WhatsApp group kwamba kuna vitu vilimwagwa mwaga huko ili kuweza kumharibia jina David Oyando ambaye ndiyo comedian Mulamwah, na uliweka hadi clients kwa group wakatoa sponsorship ya ma stand up show. Nakumbuka hiyo show ya Mulamwah, ukawa tuna issues before hiyo show, na anasema kwamba kutokana na hiyo issue ma sponsors wa show waliondoka, show yani ikawa na zile kidogo gharama zikawa kwake kwa sababu ma sponsors wameondoka, na huku utahurumiwa, kesho you are being cooked. Hiyo social media hiyo anamwambia kwamba usizoee sana kujieka hapa social media mambo mengi, utahurumiwa leo, kesho you are being cooked, kwa maana kwamba unahangaishwa tena hapa social media. Sio ati juu nimekataa urudi unaleta chaos, na pia ukileta chaos David Oyando haondekeangi vita. Jina ni mbaya already, huwezi haribu tena. Yaani mambo mengi tu ameposti hapo. David Oyando anasema kwamba yeye yupo tayari kwa vita vyovyote, na kitu ambacho kimewashika wengi sana hapo kwenye hiyo posti yake ni kuhusiana na yeye kutaja kwamba hebu waulize ma ex mamas wana feel vipi, na akaendelea akaomba msamaha kwa aliyekuwa girlfriend yake Carol. Anasema kwamba I had a beautiful marriage. Hapo kwa marriage pia taitia tashwishi kwa sababu hapo nyuma pia kuna wakati ambapo Carol ashaisema kwamba hawakuoana, kwamba bado hawakuwa wamefunga ndoa. I had a beautiful marriage until you came, kumbe ulikuwa unakuja kunimaliza. Pole sana Carol. Na hapo mwisho kuna mahali amesema kwamba alafu urudishe meno yangu. Nilivyoanza tu akasema kwamba alafu urudishe meno yangu. Kwa hiyo kwamba alimsimamia katika kutengeneza lile pengo na sasa anamringia. Comments kumewaka, vitu vipo live, na nafikiri haitaishia hapa. Nafikiri tutaendelea tu kukaa tukimsubiria kujua nini hasa kiliendelea, manake kuna mahali mtu anasema kwamba silence ndio ngao yake, lakini one day I will tell my story. Kwa hiyo hii story ambayo Ruth K anataka kusema, tutakuwa hapa tunaisubiria tu kufuatilia nini kinaendelea, lakini kikubwa ni kwamba sasa vitu vimeanza kudondoka. Tulivyokuwa tunajiuliza nini kiliendelea, nini kilijiri kikasababisha kwamba hii ndoa ya Ruth K na Mulamwah ilivyokuwa inatamaniwa na kuwa envied na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii ilikuja ikaishaishaje, lakini sasa vitu vimeanza sasa kuonekana waziwazi, wameanza kuposti, na tulisema tu mambo mengine yape muda. Ndani ya Mideyah TV tunakuangazia tu nini kinaendelea kuhusiana na your trending celebrities, wanasemaje kwenye mitandao ya kijamii huko kwenu pia wanasemaje. Kumbuka una update, tuna comment, tuna share. Yani hapa Mideyah TV tuna uhuru wa kuweza kuzungumza tu. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kinaendelea pia una update pale kwenye comment section, una like video zetu, una subscribe ili uweze kupata video hizi mara tu zinapodondoka. Mimi naitwa Namisimswahili, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.